Huruma kwa wanadamu. Anaposema kwa walio dogo, ni wale ambao hata hawawezi kukulipa, wale watu waliodharauliwa, wale watu wa kiwango cha chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo tumebakiza pointi mbili na ningetamani tuhitimishe leo, imekuwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa nalo mwezi mzima. Hatua nyingine ni kuacha dhambi kwa uwezo wa Mungu. Kuacha dhambi kwa uwezo wa Mungu. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Warumi 6:12 mpaka 14 na tutasoma Tito 2:11 12. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Imani. Warumi 6:12 mpaka 14.
Warumi 6:12 mpaka mstari wa 14.
Naam.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Mstari wa 14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Tusome tena Tito 2:11 mpaka 12.